Ndio.
Kuna sababu nyingine mbali na hizo mbili?
Ya tatu ipo accidents.
Ajali.
Ajali, chifu. Na injuries sasa zile zingine kutokana na ajali alizokuwa anapata yale majeshi ya Kirumi. Wanaendesha zile farasi nenda spidi sana.
Sawa sawa.
Ikitokea ikaanguka ikapata hitilafu tu. Papo aidha mtu anakufa au anapata injury kubwa sana kwenye mwili wake, vilema hivyo ni namna hiyo.
Kufa. Kilema. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri hapa.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi watu wamemodernize. Wameweka sheria za barabarani, sijui nini, umovu namna gani, miundombinu ni mizuri kwa ajili ya kuminimize risk ya nini?
Ya ajali.
Ya kupata ajali. Kama ni michezo ina kanuni zake, ina taratibu zake. Kwa kama watu wakijitahidi kuzitekeleza, tayari wana minimize hiyo chance ya mwili kuathiriwa kuathiriwa na ajali pamoja na hizo accidents.
Sawa. Nimekuelewa.
Hata sisi hapa kwenye Kliniki ya Kimungu tumefocus kwenye kanuni. Chifu, kanuni ndo uzima.
Ah, sawa sawa.
Kwa mtu yote ambaye anachanganywa na magonjwa, hivi ugonjwa wangu jamani umeingiaje kwenye mwili wangu? Ni pepo ile imetokana na ajali. Sisi tunakushauri hapa kwenye Kliniki ya Kimungu sasa So tuko hapa Misikio Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, au pale Tip Top Manzese Usangi au Sigofa Pili Dar es Salaam au Arusha Town kona ya Mbauda pale juu ya Azania Benki au pale Kibondo Kigoma.
Jinsi ya kufanya.
My friend, stay healthy, be productive.